Yatoka yaenda wapi? Duniani giza tu. Yatoka yaenda wapi? Duniani giza tu. Mapambo ya njia zake ni ishara kubwa.
Shalom. Hallelujah. Mesa glory. Yes, prepare latiri waside. Shalom, shalom na wasalimu katika jina la Yeshua aliye hai. Leo nimekuja kufafanua tena zaidi na nitazungumzia particularly, kwa sana nazungumzia Ukweli Ministry. Ukiona nikizungumzia dini fulani ama kanisa fulani, mwanzo nalipenda. La pili, baba yangu aliye ndani yangu analipenda. La tatu, baba analijua, Mungu analijua. La nne, Mungu anataka kuliandaa kabisa ili alitwae katika ufalme wa mbinguni. Tumeokoka kwa ajili ya ufalme wa mbinguni, hatujaokoka kwa ajili ya kuonekana kwamba sisi tumeokoka ama sisi ni watakatifu ama ni wa kanisa fulani. Hapana. Mtu ameokoka kwenda kwenye dhehebu fulani ili apate wokovu wa kweli utakaomfaidi. Haleluya, apewe sifa Yeshua. Asifiwe Mwokozi. Nataka nizungumzie Ukweli Ministry na nitafunza mahubiri mengine na mambo mengine ambayo yataambatana na somo hili. Nitagusia elimu nyingine tofauti. Kwanza nitafsiri kidogo kuhusu imani. Imani ya mwanadamu ni nini? Na imani huanzia wapi? Imani inaanzia ndani ya mtu. Haleluya. Na imani ni vipande vidogo vidogo vya maandiko yanayokaa ndani ya mtu. Nayo maandiko yanakaa ndani ya mtu kwenye njia ya nguvu. Yanakuingia na yanakaa ndani yako, sio tena kama Biblia maandiko, kama kumbukumbu za akili yako, hapana. Kama kumbukumbu kwamba Wakorintho mlango wa 3 mstari wa 4 inakaa kama nguvu inayo uwezo wa kuzungumza. Lakini hiyo nguvu haizungumzi lugha za duniani, bali hiyo nguvu inazungumza lugha za mbinguni. Yes, itirimasai la ait. Hiyo nguvu ndio imezungumza. Na mmesikia hiyo lugha ipo duniani kweli? Hakuna. Kwa yes, itirimasai ni lugha ya Yerusalemu mpya kwenye nchi ya ahadi tutakako kwenda. Haleluya. Ni kabila moja. Haleluya. Ni kabila moja la huko ndio linazungumza yes itirimasai. Sasa sikiliza. Imani inatokana na neno la kweli la Mungu. Hili neno linaingia ndani yako kupitia kinywa cha mhubiri na linakaa ndani yako, sio kama andiko tena. Ndio maana wale ambao wanakumbuka vifungu vya Biblia havina maana kwao, maana Biblia ni roho. Kwa hiyo roho haikumbukwi, bali roho inaishi tu ndani yako. Kwa hiyo haina maana kubwa wewe kushika vifungu vya Biblia kwamba Wakorintho mlango tena, Wakorintho mlango tena, haisaidii. Kinachosaidia ni kwamba imekuingia. Ikikuingia kama andiko, sasa ukiomba na hilo andiko linabadilika, linakuwa nguvu. Hiyo nguvu ni ya Roho Mtakatifu. Hiyo nguvu ndio inanena kwa lugha za malaika. Haleluya. Hiyo ndio tafsiri nzuri, ndio muelewe kwa nini mtu ananena kwa lugha. Ni kwa sababu ya nguvu iliyomuingia kutokana na huyo mtu kupata mahubiri ya ukweli na maombi. Haleluya. Hese glory masi. Kwa hiyo natafsiri kwa nini Ukweli Ministry wananena nena kwa lugha. Hiyo ni ya kwanza. Alafu jambo jingine ambalo nilikuwa nataka kuzungumzia, bado nimesema kuhusu imani. Kwa hiyo imani inakaa ndani yako, haianzii nje. Ndio maana uokovu utakaoanzia nje utaomba muda mwingi sana, utawahi nena kwa lugha. Lakini ukianzia ndani, ndio maana nimekuambia imani ni vipande vidogo vidogo vya maandiko vinavyokaa ndani ya mtu. Unaweza kuvikumbuka ama usivikumbuke. Haleluya. Sio kwamba paka ushike mstari wa Biblia, unaweza kukumbuka. Kinachohitajika ni kukumbuka ujumbe. Na huu ujumbe unakusaidiaje? Huu ujumbe unakusaidia wakati wa majaribu. Kuna hiyo vipande, hiyo imani, kifungu cha imani.
Kwamba vumilieni siku za majaribu na mkasimame. Hicho kifungu ni roho inayoinuka na inakusaidia kushinda hilo jaribu wakati huo. Na kukiwa jaribu linakujia, ni kipande tena cha maandiko kilichoingia ndani yako. Hicho kipande kinainuka na kinakuombea rehema. Kikikuombea rehema, unavuka jaribu. Kuna kipande kwamba vumilieni yote, ulimwengu nimeushinda, nanyi mvumilie mtaushinda. Kwa hiyo hicho kipande wakati ambao unapatwa na magumu na matatizo mengi, kinainuka ndani yako na kinakusaidia kuvumilia kwenye ulimwengu mpaka utakaposhinda. Hiyo ndio imani. Yaani imani ni utendaji wa Mungu ndani ya mwanadamu. Haleluya. Hosa praite masika. Rei thy God masi. Imani ni utendaji wa Mungu ndani ya mwanadamu. Sasa jiulize, unaweza kuwa na imani ukatenda dhambi? Mungu anaweza kukutumia kutenda dhambi? Hapana. Alafu watu ambao mnajawa na Roho Mtakatifu mwanzo mwanzo, utajikuta bado kidogo unajikuta umeteleza katika dhambi, unarudi kutubu, umeteleza, unarudi kutubu, lakini unavyozidi kukomaa kwa imani ndio utajikuta sasa dhambi haitajwi kwako. Na hivyo ndio viwango ambavyo mkifika unyakuo pap unatokea. Hale seka imasile aila Isa Masi. Haleluya. Kwa hiyo ni hivyo, imani inatokana na Mungu. Kuna imani ambayo inatokana na Ibilisi, hiyo inaangalia mambo ya dunia dunia. Haleluya. Mambo vya kidunia, vitu vya kidunia dunia, hivyo ndio imani ambayo inatokana na Ibilisi. Nitakuja kufunza somo kuhusu imani. Kwa hiyo nimetaka kugusia kuhusu Ukweli Ministry. Watu wamekuwa wakifikiria sana kuhusu watumishi wa Mungu. Hivi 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 hivi, hapana. Sasa nataka niseme makosa yao na wema wao. Kumbuka, hakuna mtu mbaya, kila mtu ni mbaya, na hakuna mtu mwema, kila mtu ni mwema. Ni maamuzi yako. Unaweza amua kuwa mbaya na unaweza amua kuwa mwema. Unaweza amua kuwa mtakatifu, unaweza amua kuwa mtakatifu fake. Unaweza amua kuwa umeokoka, unaweza amua kuwa kwamba uokovu wako ni wa uongo. Maamuzi ni yako. Lakini kumbuka, kila maamuzi atendayo mwanadamu ipo siku ambayo atayalipia. Kila maamuzi, hata tu hiyo comment ambayo una comment kwa mtumishi wa Mungu, kila maamuzi, hiyo amen ambayo una comment kwa nabii wa uongo, kila maamuzi atakayoyafanya mwanadamu kwenye njia yoyote ile, kuna siku atayalipia. Ni kama tu huwezi kufanya kazi ukakosa kulipwa. It is very rare. Kwa hiyo leo nataka ni concentrate kuhusu Ukweli Ministry. Nadhani ningeomba Baba sana niwezeshe clip ni rekodi tena clip nyingine kuhusu imani. Nimeona ile somo litawasaidia wengi. Kwa hiyo Ukweli Ministry nimewaeleza mbona wananena kwa lugha, ni kwa sababu wamejawa na Roho Mtakatifu. Lakini Roho Mtakatifu ametokana na mahubiri ya kanisa la kwanza. Mahubiri ya kanisa la kwanza sio mabaya, lakini yamepitwa na nyakati. Ndio maana Mtume Paulo anaonekana akipinga sana sheria na Torati. Ni kwa sababu alijua hivi vimepitwa na wakati, kuna kitu kipya ambacho Mungu anakitenda katikati ya wanadamu. Kwa hiyo geukeni siku za mwisho, maana utazidi kung'ang'ania imani ambayo ina madhaifu. Mungu aliwapa kina Petro imani ile akijua Petro wamejawa na sheria, kwa hiyo anaongezea tu kitu fulani juu yao na wanakamilika. Hii saika ila pait. Kwa nini Israeli wakuwa na sheria? Ni kwa sababu Israeli ni makuhani. Makuhani. Kuhani ni mtu ambaye anatumiwa na Mungu kwenye sehemu ya hekalu. Kwenye sehemu ya hekalu ama dhehebu la kiungu. Kuna makuhani wa Ibilisi na wa Mungu. Wa Ibilisi ni yule mjumbe wa Ibilisi. Lakini kuhani wa Mungu ni mjumbe wa Mungu na mwanaharakati wa Mungu. Yaani mwanaharakati wa Mungu ni mtu ambaye anahakikisha kwamba mambo ya Mungu yanatendeka katikati ya watu wa Mungu kwa uaminifu na kwa upendo na kwa rehema. Hapewe sifa Yeshua. I hailaika imasi. Glory pai. Hallelujah. Hallelujah, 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 hallelujah.
Kwa hiyo sasa nataka kuzungumzia dhambi za Ukweli Ministry. Ukweli Ministry, jambo la kwanza, dhambi moja ni nywele. Kwa hiyo watu watasema ni manaziri, ni manaziri. Relax, relax. Najua hilo. Najua hilo. Kabla uniambie nililijua. Hale glory. Ni manaziri, nakubaliana. Lakini the problem is one. Tusiishi kulingana na sheria na torati. Tuishi kulingana na neema. Neema ni nini? Ni injili ya Agano Jipya. Neema sio kuhurumiwa. Kuhurumiwa ni rehema. Neema sio kuhurumiwa. Neema ni jina la fumbo linaloitwa injili. Kama ningekuja kutafsiri neno neema peke yake ni 45 minutes. Neema tu, kuna mambo mengi ndani ya neema. Neema sio kuhurumiwa kwamba unatenda dhambi alafu unakuja baba omba unasema hiyo sio neema, hata sio rehema. Rehema zinatendwa na Roho Mtakatifu, si mwanadamu. Kwa hiyo kuna one condition ili ufikie neema, lazima Roho Mtakatifu awepo tu mahali hapo ndio upate rehema. Roho wa shetani akiwa utapata rehema ya ibilisi ya kuzimu. Ndio manabii wa uongo hao. Sasa Ukweli Ministry, dhambi ya kwanza ni nywele. Mtasema kwamba Samsoni alifuga nywele. Ngoja kwanza nikusomee kitabu hapa. Biblia hii ya Kiswahili, Biblia takatifu. Mambo ya Walawi 21 mstari wa 10. Hii Biblia imetafsiriwa kwenye njia fulani, hakuna ujumbe. Wacha nisome ya Kizungu hii. New International Version. Sisemi kwamba ndio nzuri, kwa sababu hili somo, hiki kitabu nilikipata katika roho. Kwa hiyo naenda hapa, ujumbe ambao uko katika roho hauko hapa. Ndio maana Biblia hizi zichunguze sana, lakini kwa ujumbe uliomo umekutosha kuwa mtakatifu. Usianze kwamba kuna vitabu vimepotea, kuna vitabu na hivi vilivyo umevitenda, ambavyo vimo humu umevitenda. Ukivitenda unaingia. Wacha nisome ya Kizungu. Leviticus chapter 21 verse 10. The high priest, the one among his brothers who has had the anointing oil poured on his head and who has been ordained to wear the priestly garments, must not let his hair become unkempt or tear his clothes. Must not let his hair become unkempt or tear his cloth. Kwa Kiswahili inasema, najua kuna neno ambalo limetolewa lakini lipo. Na yeye aliye kuhani mkuu katika ndugu yake ambaye mafuta ya kutiwa yamemiminiwa, huyo ni Roho Mtakatifu. Mafuta kwenye Biblia ya kumiminwa, hiyo ilikuwa symbolism, yani ilikuwa fumbo la kumaanisha Roho Mtakatifu. Yani na yeye aliye kuhani mkuu katika nduguze ambaye Roho Mtakatifu amemiminwa, amewekwa wakfu kwake, ili ayavae mavazi, yeye hataziacha wazi nywele za kichwa chake, wala hatazirarua nguo zake. Sio hataziacha wazi. Hapa wametafsiri vibaya. He should not keep to wear the priestly garment, must not let his hair become unkempt. Unkempt tunajua ni kutokugwaruza nywele, kutokuchana nywele, lakini hapa wameficha ati hata acha kichwa chake wazi. How? Who said? Sasa hii tafsiri ndio iko sahihi. Kama huna roho ungejua gani sahihi. Ndio maana umuhimu wa Roho Mtakatifu. Kwa hiyo mtu ambaye anaingia madhabahuni hajagwaruza nywele ni dhambi. Unkempt. Na kwenye Agano Jipya inasema kwamba kwenye, wacha pia nisome hiki kwanza kisha nitafsiri vyote kwa pamoja. Wakorintho wa kwanza mstari wa 11. Mstari wa 11. Pale inazungumzia mwanamume kuwa na nywele ndefu ni aibu. Je, hayo maumbile yenyewe hayawafundishi ya kwamba mwanamume akiwa na nywele ndefu ni aibu kwake? Ni aibu. Aibu ni nini?
Aibu kwake. Kwa hiyo mimi ni mtakatifu, nimeokoka, mtakatifu wa Yeshua. Sasa hii nazungumza kama mwanadamu ili mpate kuelewa. Biblia inaposema kwamba Mungu alifanyika mwanadamu, ina maana Mungu alijifanya mwanadamu 100%, akazungumza kama mwanadamu, akatembea kama mwanadamu. Kwa hiyo I must be a normal human being for me to preach. Hallelujah. Kuna nyakati nitaonekana natoa sheria na kuna nyakati nitaonekana naelezea hizo sheria ili mpate kuzielewa. Lazima nivae maumbile tofauti tofauti ili injili ikamilike. Kwa hiyo hapa Biblia inaposema kwamba mwanamume asiwe na nywele ndefu ni aibu. Kwa hiyo mimi nikiwa nimeokoka na muamini Mungu aliyeniumba, Kristo Yeshua, nimeokoka, ina maana kwamba nikiwa na aibu nimemwaibisha pia aliye ndani yangu. Kumbuka Biblia inasema ya kwamba wakiwa wadhihaki na kuwatusi hawajawadhihaki ninyi, bali wamenidhihaki mimi kwanza. Mtu akikwambia wewe ni mpumbavu na umeokoka, ina maana, na mbona Mungu anasema kwamba wamemtusi yeye na wamekutusi wewe? Ina maana chochote kimtendekeacho mtu aliyejawa na Roho Mtakatifu kinamtendekea huyo Roho Mtakatifu. Ndio maana ninyi ambao mnawatusi watumishi kiurahisi, ninyi ambaye mnakaa kila wakati mnapinga watumishi, au mpingi mtumishi wa kweli, unampinga Mungu. Maana umempinga Mungu kabla umpinge yeye. Miriamu na Haruni walipomsengenya Musa, walidhani wamesengenya Musa, kumbe wamesengenya Mungu ndani ya Musa kabla wamsengenye Musa. Glory my Lord. Sasa pia hapa ukiwa kwamba ni aibu kwako, inamaanisha umemwaibisha akae ndani yako, naye ni Kristo ambaye ni Roho Mtakatifu. Umeaibisha Roho Mtakatifu kwanza, ndo ukaaibika wewe mwenyewe ukiwa na nywele ndefu. Sikataa kina Samsoni, lakini kumbuka hapa kwenye Wakorintho 11 kuanzia 1 nasema mwanamume pia asifunike kichwa. Na huku mambo ya Walawi 10 nasema ambaye mafuta ya kutiwa yamemiminiwa kichwani mwake. Hii mambo ya Walawi 21 mstari wa 10, kichwani mwake, naye amewekwa wakfu ili ayavae hayo mavazi. Mavazi yeye hataziacha wazi nywele za kichwa chake. Yeye hataziwacha wazi nywele za kichwa chake. Kwa hiyo hapa hataziacha wazi. Lakini Paulo kwenye Wakorintho wa kwanza mstari wa 11, mlango wa 11 kuanzia penyewe kuteremka, inakuambia kwamba mwanamume akifunika kichwa ni aibu. Sasa Biblia inajipinga, haijipingi. Hapa pa kufunika kichwa kwa kuhani ilikuwa ni agano la kale. Kulipokuja na agano jipya, agano la kale likatafsiriwa kwenye njia tofauti, likavutwa paka huku. Sasa watu ambao wanapaswa kuishi, wanaishi agano jipya, walipaswa kuishi na masharti ya agano jipya. Agano la kale lilistahili Israeli na mataifa ni kifungu kimoja kimoja. Kwa sababu gani? Sisi si makuhani wakuu, sio uzao wa makuhani. Uzao wa makuhani ni taifa tu moja la Israeli. Sisi ni uzao wa kifalme, urithi familia ya kifalme. Lakini wao ni uzao wa makuhani. Lakini sisi ni ufalme, ni familia ya kifalme. Haleluya! Ndio mataifa. Ndio maana Paulo kwenye mataifa unaona ni kama anapingana na Biblia Wayahudi. Hapana, ni kwa sababu mataifa wana neema tofauti na Wayahudi. Haleluya! Ndio maana Kristo wa mataifa atakaa muda mrefu kumliko ule wa Wayahudi. Kwa sasa nywele zako hata zikiwa ndogo kama hizi zangu, unapaswa kuzigwaruza ndo ukanyage madhabahuni. Ukikanyaga madhabahuni kama hujagwaruza, umekaa msafi kwenye nywele zako, ni dhambi. Unamtendea Mungu mambo machukizo. Na ukiwa na nywele ndefu kama Ukweli Ministry, nywele ndefu hivyo, hiyo ni dhambi wanaitenda. Ndio maana nawaambieni kwamba injili nayohubiri Ndiyo iliyo na kibali cha kumpeleka mtu mbinguni. Hizi injili zingine zinakuandaa kupokea injili inayoihubiri. Sio kwamba ni mbaya, lakini zina madhaifu mengi sana. Ndio hizi injili ni maandalizi ya kukuandaa kupokea mimi na injili yangu. Ni kama manabii wa Israeli na Torati ilikuwa injili ya kuandaa Israeli kwa ajili ya kumpokea mwana wa Mungu na mafundisho yake. Ndio maana akakuja akaanza kufundisha, wakasema unapinga Torati. Maana hiyo ilikuwa tu maandalizi, sio kwamba ni halisi. Na hata hapa sasa, ili agano jipya hili ni maandalizi ya mataifa, ni Torati ya mataifa, ni maandalizi ya mataifa kumpokea Kristo wao na mafundisho yake. Niko sawa, nawaeleza vizuri kwa taratibu. Sasa hizo nywele ndefu za Ukweli Ministry ni dhambi. Na pia inazidi yule ambaye amemiminwa mafuta kichwani mwake na pia anavaa vazi la kikuhani, ni kanzu. Si wanatumia kanzu sana. Vazi, anavaa vazi la kikuhani. Hilo vazi halifai likuwe limeraruka hata mahali pamoja. Halifai likuwe limeraruka. Hapa vazi ina maana hii kanzu ya mwilini, na pia ina maana ya utakatifu wa rohoni. Vazi. Hapa vazi. Nasema kwamba mambo ya Walawi 21 kuanzia 10. Anasema wala hatazirarua nguo zake. You listen to me. Hizi mavazi haya, yani ina maana hatazirarua nguo zake, ina maana hatatenda dhambi. Ya kwanza. Ya pili, yani vazi lake la kiroho lisiraruke. Ina maana ya kwamba katika roho usiwe mwenye dhambi na madoadoa, uwe mweupe, maana we ni chombo cha Mungu. Ukiwa na dhambi utawaambukiza watu dhambi. Ndio maana Mungu hapendi mtumishi mwenye dhambi. Ndio maana ni hatari kwenu watu ambao mnamtafuta Mungu wa kweli kumsikiliza mtumishi mwenye dhambi hata akikuambia ukweli. Ndio maana watumishi manabii wa uongo ndio wale ambao wana worship sana. Yaani wanaimba na wanaabudu kabisa, na ni wa uongo. Ni kwa sababu shetani amejua, jifanyeni mnaenda sana, lakini hiyo matone maovu, dhambi zilizo ndani yenu mnawaambukiza. Kwa hiyo mnawafanya tu waimbe imbe tu, lakini unatoka kanisani umeambukizwa dhambi. Unatoka kwenye kutazama clip YouTube umeambukizwa dhambi. Kwa hiyo nywele za Ukweli Ministry ni dhambi. Nywele zao ni dhambi, wanapaswa kunyoa nywele zao. Na hizi ndevu, sisi sio makuhani. Sisi ni uzao wa kifalme. Makuhani ndio walikuwa wanapaswa kuacha ndevu. Toa ndevu zote. You be clean. Mtu akikuangalia hivi anamuona Mungu wako alivyo msafi. Watu wanasema paka uwe na ndevu. Mimi nimeona malaika ambao hawana ndevu. Nakumbuka nilikutana na mwana wa Adam wa Waibrania. Watu wanasema ni mzungu, hapana, ni Mwarabu. Rangi yake ni ya Kiarabu. Haleluya. Ndio maana Waarabu waliwachukua Israeli mateka. Ni kwa sababu Waarabu walipenda kuishi na wana wa Israeli mpaka Farao anaangamia baharini. Ni kwa sababu walikuwa na rangi kama yao. Kwa hiyo hakuna sijui ni hivyo ndio nakupa tafsiri, maana mimi ninachokizungumza ni 100% sure. Sihitaji correction, sihitaji kuongezewa. Maana ninayoyazungumza mimi naliyaumba, naliyafanya yawepo. Hallelujah, glory. Kwa hiyo hizo nywele ni dhambi, kulingana na maandiko ni dhambi, hata kulingana na maandiko na sheria zangu ni dhambi. Jambo jingine kwa Ukweli Ministry, pongezi langu ni wengi wananena kwa lugha. Furaha sana. Furaha sana. Sio vyepesi. Ina maana utakatifu pia ndevu wasafishe. Na pia roho anavyoumiliki. Sio kwamba Utakuja isebrekaila isebrekaila. No, sio kwamba ati ndo umejazwa. Yaani ukiona mtu anafurikwa furikwa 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 furikwa, anaishi dhambi. Haleluya, glory. Maisha yake ni ya dhambi. Kwa hiyo roho anateseka sana kukaa ndani ya huyo mtu. Ndio maana anasema misa glory masia, misa glory masia. Yani ina maana nitauzidi na kuumiliki na kuushinda uzinzi. Mola glasiri masi, Mola glasiri masi, nitaomba bila kukoma. Yaani libri la Isa anahubiri, lakini libri la Isa. Kuna yule mwenye anapandwa ili kutapika roho juu yenu, yaani kutapika huo moto wa rohoni unawafunika, na unaona wengine nimejazwa mila glory masia kwa sababu moto. Na kuna wengine misa kala ila misa misa kala aenda ahubiri na tena ukiona kuna wengine wanapenda tu hivyo na ni dhambi. Kila kitu ambacho Roho Mtakatifu akitendi ni dhambi. Ufalme wa mbinguni sio wa michezo na mizaa, hapana. Huo ni ufalme wa upanga. Ho glory masi, ho glory masi, yani ni utukufu kwa Masihi, ndio ho glory masi. Haleluya. Kwa hiyo sio kupandwa pandwa tena venye roho anakumiliki, sio kwamba rohoni ni mtakatifu, oh Baba Mtakatifu ISMC. Mwambie Roho Mtakatifu anaitwa Roho wa hekima. Hekima ni nini? Sio kwamba mwanangu katika taratibu za dunia, mwanangu dunia, dunia hadaa, ulimwengu shujaa. Hiyo sio hekima. Ukiona mwangaza, ukiona mwangaza mkubwa, ukiona kuna jua linawaka sana, jua ni dalili ya kiangazi ama kiama. Hekima, huyo roho anavyokumiliki ni vizuri. Sio kwamba watu waone ni kama Roho Mtakatifu anakufinya, ni kama huyo roho anakupeleka mbio sana. Kama niliona mwingine, kijana mwingine akitabiri Ukweli Ministry, nilimwona mwingine ameshindwa hata kuongea, ako mtakatifu, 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 Bwana majeshi. Ukisikia mdomo wake ni mchafu. He oftenly use sinful words. Anatumia dhambi, ana dhambi ndani yake. Ukisikia dhambi, yaani Mungu ameshindwa kutamka mimi Bwana, kutabiri. Ukiona usiaitabiri ukifanya hivyo, jua unanena akili yako na ni dhambi. Haleluya! Sina ubana kanisa hili nalipenda. Ni kweli hakuna kanisa ambalo mimi naweza sema kwa kati ya makanisa nayoyajua, hili ndio kanisa ambalo nimeona watu wakinena kwa lugha na wakijazwa wakifurikwa ukweli. Sasa hiyo kufurikwa furikwa sio hivyo. Kama umejua unafurikwa, mtu Roho Mtakatifu akihubiri huwa aleti confusion. Roho Mtakatifu hawezi hubiri na kuambia tubu. Ukiona tena lugha yako inashindwa kutoka vizuri, lebre sai kai libidi risai la grace masi glalai lidrisa huri sai gadra malitra masai la drisa huri pai kai trisa, ikishindwa kutoka hivyo, unajua kuna tatizo. You still have sin, una dhambi, kwa sababu lugha, hakuna lugha kuna lugha kama isi trisai trasai tresita ala tresitra alandrisai trais madrisa kadrasai ladrisa drisa prai trasai drisa latri alandrisa lalidrisaita madra alatri salidri kitra ladrisaya. Umesikia hiyo lugha? Yaani hiyo lugha inatoka ni lakini inatoka kama maneno alindrisa landri kalalindrisai ladrisa madrai kalalidrisi drai saidrisa adrisiaga adrimaidrisai drisisa. Yaani unasikia ni maneno yanatoka kweli, adrisai ni kama Kisomalia lakini inatoka. Lakini ukiona hapana, huyo ni bubu katika roho. Jamani, zidini katika utakatifu.
Taka sana Mungu, soma Biblia, omba sana, tafsiri nzuri. Nataka mkue mijitu. Nitawagusia kitu kidogo. Sipendi kushuhudia kwa sababu nataka Roho Mtakatifu akushuhudie mwenyewe. Sipendangi kusema sijui nilete hapa mtu amepona kansa, kiwete ameinuka. Hapana, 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 hapana. Nataka ukiwa kiwete wewe uinuke. Yaani ikitendeka kwako ni vizuri sana kuliko uone ameinuka. Utaamini leo tena kesho umerudi nyuma. Lakini hivi Mungu, lakini kama ni wewe mwenyewe hutawahi rudi. Kwa hiyo ndugu yangu, nilimwambia mimi ni Kristo. Niliwaambia kwamba mimi nimeishi katikati yenu, lakini mimi ni mwana wa aliye juu, nami ndimi Kristo Mungu wenu. Akasema it can't be, haiwezekani. Hawakuniamini, akasema hapana, hili jambo haliwezekani, hata aliingia akilini. Najua ni vigumu, ndio maana simhukumu mtu ambaye ananisikiliza na haelewi. Lakini yule kama hauelewi, nyamaza tu na uanze kuamini kidogo. Ile ambayo umeelewa amini, inakufungua. Lakini sio kwamba unafika hakuna. Sasa unapinga nani? Si utoke hapa kwa channel. Kwa hiyo nilipomwambia nikamwacha tu, nikamwambia tu, nikacheka tu, nikamwambia Roho Mtakatifu atakufunulia. Yeye akachukulia mimi ni ndugu yake tu wa kawaida. Ndio walikuwa wanajua kwamba huyu ni mtumishi wa ajabu, lakini hawakuelezea wala hawakuwahi kufikiri. Hakuwahi kufikiri. Alijua kwamba utumishi wangu hakuna ambaye atakayetumika kama nitakavyotumika. Walikuwa wanajua utumishi wangu ni maajabu kwa sababu nilivyokuwa tu, lakini hawakujua ni hivyo. Nilivyomwambia alikaa. Leo ndo amenipigia simu ya kwamba leo nimethibitishiwa kweli mimi nakuamini wewe ndiwe Bwana na wewe ndiye mwana wa aliye juu, kwa sababu Roho Mtakatifu amemthibitishia kila kitu na akamwambia huyu ambaye anaishi katikati yenu mkimtesa na kumchukia wanadamu, huyu ndiye mwana wa aliye juu, naye ndiye Mungu wenu, naye ndiye Kristo wa mataifa. Kwa hiyo Mungu akikuthibitishia hivyo utaamini sana kuliko miujiza na nini. Najua miujiza lazima injili ifuatane na miujiza. Lazima viwete wainuke, lazima kansa ipone, lazima ukimwi, lazima nini, hiyo yote, lazima moto ushuke, lazima mvua isimamishwe, lazima injili ifuatane tu na matokeo kama hayo. Kwa hiyo sasa anaamini kuliko nilivyomwambia mara ya kwanza. Maneno yangu unaweza kosa, lakini ndio maana ninawaambieni tafuteni Roho Mtakatifu kwa nguvu na kwa bidii, kwa maana huyo Roho atafumbua mengi kwenu. Hapo penye Ukweli Ministry kufurikwa furikwa, sio kwamba hivi ndio roho, ndio rohoni, hapana. Yaani viwango vyenu vipo kidogo, lakini napenda sana mpo kwenye njia nzuri. Sasa zidini katika maombi, na sio kwamba ulivyohubiriwa ndivyo kweli. How sure? Mafundisho haya nayoyafundisha ndio mafundisho ya mbinguni. Yes, Lord my side, sake. Kwa hiyo ni hivyo. Alafu jambo jingine kuhusu Ukweli Ministry, nimechambua lugha yao ni sahihi na ikubali ni lugha ya Mungu, lakini mna kazi kubwa ya kufanya. Ndio maana Roho anawajaza na ananena sana kwa lugha. Haimaanishi kwamba una nguvu nyingi za rohoni. Hallelujah, glory. Haimaanishi ukijawa miglari masai kaita hurisai. Ila haimaanishi una nguvu nyingi za rohoni, lakini inamaanisha umempata Mungu wa kweli. Baba yangu wa mbinguni, yanipasa nishukuru, isingelikuwa ni wewe nisingelipata wokovu. Isingelikuwa ni wewe nisingelipata wokovu. Yaani wakati mwingine Roho Mtakatifu hujitukuza kwa ajili unaenda mbinguni.
Na wakati mwingine huwa anang'ang'ana kilibrimasia huri masaikai Lord ralaisai, yani anatamka maneno ya utakatifu. Kumbuka maneno ya Roho Mtakatifu ndo matendo. Yaani Roho Mtakatifu ana nguvu zisizoweza kuelezeka. Ndio maana akisema libra masika, libra masika ni kwamba nitaishi kwa imani. Ndio libra masika, nitaishi kwa imani. Kwa hiyo kama nitaishi kwa imani, na hilo neno linakuwa roho inakujaa. Ndio maana lazima kila mtu atafikia viwango vya kutafsiri lugha. Lazima kila mtu atafikia viwango vya kutafsiri lugha. Kila mtu, sio kwamba ni wahubiri, sio kipawa cha mtu. Hiyo ni kipawa ambayo inapaswa kukua kwa kila mtu. Maana mbinguni si lugha ndo makabila yetu. Kwa hiyo kama lugha ni makabila yetu, utaendaje kama hata hauelewi kabila lako linasemaje? Utaendaje mbinguni wakati unasikia tu misa klari masika la kaila isa? Hiyo ndo lugha yako, lakini hausikii inamaanisha nini? Mtaelewana kweli? Hapana. Si kama wewe, kwa mfano mimi ni Mluya. Mtu akisema nonowa so olomasi. Olomasi. Mtu akisema wasenabo ne wakhore bikali. Ama endutso khora makhuwa malayi nenda makali. Haleluya. Ama mtu aongee Kiswahili, nimeona umetenda mambo makubwa na ni mazuri. So nitaelewa. Ndio mbinguni ilivyo. Light kai sight masite. Na unaelewa inamaanisha nini. Lakini sasa utaenda huko aje kama uelewi? Ndio kila hakuna karama. Somo la Ukweli Ministry kuhusu karama hakuna. Karama ndo karama zote unapaswa kuwa nazo ndo upenye malango. Karama zote. Nitakuja kufunza karama moja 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 moja, lakini sasa hivi bado sifunzi karama. Hauwezi kufunza mambo ya kidato cha 4, kidato cha kwanza. No. Mambo ya university hayafunzwi secondary. Wala ya secondary hayafunzwi university. So I know my timing myself. Holy glory. Kwa hiyo lazima utafsiri ujue. Na kwa nini tutafsiri lugha zote? Kwa sababu mbinguni tutakuwa tunasikilizana wote. Lugha yako. Kuna jambo ambalo mtume mali ya Bwana alishawahi, niliona clip yake moja. Unajua mimi nikimjua mtu ni wa ukweli huwa nafuatilia some clips, huwa nachagua ndani yake ambazo nazifuatilia, huwa nazichagua moja moja, naona huyu nilichagua clip moja nione anaelewaje kunena kwa lugha. Lakini alisema kwamba malaika wananena lugha tofauti lakini wote wanaelewana. Tafsiri ni hivi, wote wanaelewana. Sasa pia wanadamu wananena kwa lugha tofauti lakini wote wanaelewana. Kuelewana hiyo ni nini? Ni karama ya kutafsiri. Sasa jiulize kama huyo anatafsiri wao utafsiri what my sons, my daughter, my sons, what, how will it be? Malaika wananena lugha ya Mikaeli ni hivi: lidra sai dra landra sidra saidra lidra alaidri sidra ladra alai si sai sai na sis. Hiyo ni ya Mikaeli. Hata unasikia inatoka na sauti nzito kwa sababu he's a mighty angel. Ni malaika mkubwa sana. Lakini sauti ya lugha ya Gabrieli ni alai tai alai sai alai nai alai sai alai tai alai nai nai salai lai salida alai alai salai lalisa. Hiyo ni Gabrieli. Kuna malaika Halieli ama Halil. Huyo ndio malaika wa moto aliyeonekana kwenye Ufunuo. Lugha yake ni li saidrisa alai kaitika mai sai laika ita makaika saika maika raika saika graika maika saika. Ukisikia mtu akinena hiyo lugha, mapepo yanaungua. Unajua kumewaka. Ama siku ambayo katika nyakati za wanadamu kuniwinda kuniua, niki alaika saika, najua tu bas hawa nimewaangamiza kwa moto. Najua hiyo ni dalili malaika Halieli anashuka na hawa wote wanaingia kaburini. Hao mabunduki na mabunduki mnatafuta kuua imani, kuua mwana wa Adamu. Mna matatizo. Alaika saika maika kaika. Unasikia hata akinena haika haika haika, ni malaika yule, yani roho.
Ikiwa kwamba unajawa na naitwaje, ni ghadhabu, huyo ni malaika wa ghadhabu ya Mungu. Kwa hiyo huyo malaika ni wa ghadhabu, ndio maana halaika saika naika maika raika glory saika maika saika saika sika haya kaima maisa kaika maika raika saika haika saika saika saika, na moto unashuka. Hiyo ndio lugha. Hata malaika wako huwa pia anasimamia sasa, ana malfunction. Anaweza akafanya upande wa ghadhabu. Ukitaka kujua kwamba uko kwenye vita vikali vya kiroho, huwa unasikia huyo malaika akianza hika saika mola gloria saka la masika. Unajua sasa hapo inafaa uconcentrate, usifikirie mtu yoyote, concentrate. Unajua kwamba kuna vita umevilipua vikubwa, ni ile tu hujafumbuliwa. Kwa hizo lugha ni tofauti, lakini wanasikilizana. Pia kunena kwa lugha, hakuna kabila ambalo halineni kwa lugha. Tunajua Wabembe wanazungumza Kibembe, Wanyakyusa Kinyakyusa, Wabukusu Kibukusu, Wawanga Kiwanga, Waswahili Kiswahili, Wazungu Kizungu. Utakuwaje mbinguni bila kabila? Hale glory kaititi Masai. Muda wangu umeisha. Nakumbushwa muda wangu umeisha. Imepiga 40 minutes. Sasa Bwana niongeze 5 kwa ajili ya ushauri. Ushauri wangu kwa Ukweli Ministry ni hivi: mmemshika Mungu wa kweli, lakini chini ya mafundisho hiyo neema imefungwa. Na nadhani ni kwa sababu viwango vya utakatifu. Ningekuweko duniani ingekuwa kwamba kuna nabii wa viwango vya juu vya utakatifu kabisa anayejua haya mahubiri yangu, angealikwa mbinguni. Na wakati muhuri unafunguliwa mwezi wa 8 tarehe 17 2023, ndio muhuri ilifunguliwa kwamba mataifa sasa mtairithi mbingu na wapeni. Mungu akasema sasa ninaishi rasmi katikati ya wanadamu, nami nawakomboa mataifa rangi zote na lugha zote na nchi zote, nao watasimama mbele yangu daima. Huyo ni mwana wa Adamu asemaye nawe, ndiye aliyekuwa akizungumza katika ufalme wake wa mbinguni, naye ndiye huyu unayemtazama. Mungefunuliwa. Sasa mnapaswa kushift. Anza kusoma Biblia mwenyewe, usianze Agano la Kale. Soma Yohana na Mathayo peke yako tu, na ombi lako liwe kwamba Bwana Mungu uliye hai, naomba ya kwamba nifundishe. Utaona maajabu kwenye maisha yako. Haleluya. Hayo mambo tu yawe yakibadilika, yawe yakiwa yenye thamani na rehema. Mko kwenye njia ya mbinguni, lakini kuna madhaifu mengi. Nakumbuka Ufunuo inasema bali kinyonge na yeye atendaye machukizo, yani mambo ya aibu. Ndio maana kuwa na nywele ndefu ni aibu, na Biblia inasema atendaye mambo ya aibu. Sehemu yeye hana sehemu katika ule mji mtakatifu. Kwa hiyo repent on that and be holy. Muda umeisha. Watakatifu, muda umeisha. Mnalipwa matendo yenu hivi karibuni. We sikia tu, ungali hai, ungali hai wewe, unaenda kulipwa matendo yako, aidha kwenye unyakuo ama jehanamu, kwenye dhiki kuu ya jehanamu. Jua hivyo tu ya kwamba muda umekwisha. Wakati ni ngali hai, wewe uko hai, Mungu atakulipa matendo yako hapa duniani. Jua tu kabla ufe, no matter how many years you have, jua tu ya kwamba ningali hai, unyakuo unatokea. Na kushuhudia, ninaapa kwa mbingu na nchi na mbele ya viumbe vyote vya mbinguni ya kwamba unyakuo ni hivi. Kama tungali hai, kama mungali hai, unyakuo unatokea. Nimewaambia mara nyingi hamnielewi ya kwamba wengine wenu hamtaonja mauti. It can be that you don't understand me. Inaweza kuwa hamnielewi, lakini ninamaanisha unyakuo unatokea mkiwa hai.
Hiyo ndio maana nawaambia wengine wenu hapa hamtaonja mauti, kwa sababu unyakuo hakuna kitu kitakachozikwa. Hauonji mauti ya kaburini, unainuliwa tu unyakuo huo. Kwa hiyo be ready, watch your ways, repent, repent tearfully. Tubuni kwa uwezo wa nguvu za Roho. Asiye na Roho Mtakatifu mtafute mbio. Time is not on your side. Remember, the Lord is knocking at your door. He will not wait forever. Repentance is now while the saints are still around. Utakatifu na kutubu ni sasa wakati kanisa lingalipo. Kumbuka, Mungu hatakubembeleza muda wote ukatubu. Kuna wakati atakufa moyo na kukuacha. Haleluya. Nimemaliza, siwezi endelea. Nikiendelea mdomo wangu. Amen, amen, amen. Wakati mwingine niwaibie siri moja, Bwana niruhusu. Wakati mwingine ukiomba, ukijikuta umesema amen, acha kuomba hapo. Maombi yako yamefika, basi unaharibu ukiendelea. Ama usikie unataka kwenda kuomba na unaona amen inakuja kila wakati. Kama unaenda kwa lugha, mola glory, amen. Ama haleluya, jua jambo limetendeka. Amen. Amen. Ama uone maombi yako yanakatishwa tu, amen. Jua kwamba mbinguni imetosha. Hata unaweza sema Baba na kuinua na kutukuza, amen. Basi tayari ameshajibu ombi lako. Asanteni sana. Amani iwe nanyi. Pendaneni ninyi kwa ninyi. Kaeni katika maombi na kusoma Biblia. Tenda maandiko. Utakatifu ni bora kuliko maombi. Utakatifu ni bora kuliko mali. Sasa utakatifu unakuja kwa maombi. Maelekezo ya Roho Mtakatifu ndo utakatifu. Amani iwe nanyi. Haleluya, glory sana.